Bwana, kama jinsi mnavyojua bwana, katika klabu pale ile ya Yanga pamoja na matawi yake, yani matawi mengine bwana walisema Feisal Toto bora haachwe, lakini kuna matawi ambayo yaliokuwepo kwa Mtogole na matawi yaliokuwepo Manzese na mengine kule Mwanza na Mbeya na Tabora vile vile, wamesema bwana wamefurahi sana na kitendo cha Feisal kuja kurudi atumikie mkataba wake paka pale utapokwisha. Lakini sasa watu bwana wameona picha za Feisal Toto ameenda kuhiji bwana. Kama jinsi unavyojua Feisal Toto yeye amelelewa katika makuzi ya kidini vile vile, ama mazingira ya kidini vile vile, na ndio maana kuna kipindi nilikwambiaga Feisal Toto bwana alienda kuwasaidia watoto yatima vile vile, hata kwao vile vile wote wao wako katika misimamo ile ya kidini. Sasa kuna watu bwana za redio za chini kwa chini, ama wale waleta habari zizi bwana ama waleta habari wa chini kwa chini, ama wale wadaku, au sio bwana, wamesema bwana huenda Feisal Toto baada ya kuona labda kuna kitu hapa kinashindikanika, Feisal Toto bwana afunga safari ya kwenda kumshtakia Mungu bwana kama kile kitu ambacho anachofanyiwa ni sawa ama si sawa. Mimi kama mimi naona Feisal Toto yeye alikwenda kule tu kwenda kama kuhiji, lakini sio kama hichi ambacho wao wanachokifikiria, kwa sababu Feisal Toto amelelewa katika makuzi ya kidini na kawaida Muislamu kwenda kuhiji vile vile. Sasa nikawafata wazee wa Nongwa, kamati ya Lombaya ambao wanapatikana hapa Sinza, au sio bwana? Nikaenda kuwauliza bwana, imekuweje bwana, maanake juzi kati tu mlisherehekea baada ya kumuona Feisal Toto ule mkataba kumwambia bwana anatakiwa harudi katika klabu. Wazee wa Nongwa bwana walisema bwana, sisi tunaona ni sahihi na Feisal Toto kama vile ana hekima na anaweza kurudisha shukrani za Yanga pale walipomfikisha, basi kama yeye ni mstaarabu basi anaweza kurudi katika klabu kubwa hii ya Yanga. Na kama jinsi unavyojua bwana, Yanga bwana hapa kati ama katika miezi hii ama katika mwaka huu bwana walikuwepo wanafanya vizuri sana, ama bado wanafanya vizuri sana katika mashindano yao yale ya kimataifa, au sio bwana? Bado anaendelea kushinda na paka Nabi watu wamemsifia kwamba kama vipi Nabi bwana akabiziwe hata hii Tanzania vile vile anaweza akaiendelesha. Hao ni maneno kwamba mashabiki wa Yanga baada ya kile kitu ambacho wanachokifanya na paka wanapata kusema maneno kwamba Yanga bila Feisal Toto bwana inawezekana, lakini mimi kama mimi naona si sahihi. Feisal Toto ni bora arudi Yanga ili kuitumikia, au sio bwana, ili kuisababishia pale mambo mengi mpaka watu waendelee kufurahi, au sio bwana? Feisal Toto, saluti sana wewe kwa vile umekwenda kuhiji, najua kabisa kwamba umetimiza yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayehitaji. Saluti sana kwenu nyinyi ama mashabiki zenu ama mashabiki wa Simba ama mashabiki najua wa Simba wameyapokea vibaya baada ya kusikia kwamba Feisal Toto anataka kurudi Jangwani. Sijui wewe je unasemaje? Hebu ingia kwangu, andika Abi Masoli, share na mimi, comment vile vile, subscribe ili unipe nguvu mimi mchizi wako wa karibu. Saluti sana kwako.